Wa neno asubuhi hii hapa leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina sana.
Karibu sana.
Asante, nashukuru Mungu. Naam, msikilizaji wa Nyemo FM 97.7, hii redio ya nyumbani kabisa hapa mjini Dodoma, redio nzuri ambayo Mungu ameibariki kwa nguvu zote na baraka zote, kufanyika baraka kwa msikilizaji ambaye sasa hivi anasikiliza redio hii, siku nzuri ya Jumapili ambayo Mungu amekuruhusu wewe uione siku ya leo, kwa sababu sio kwamba kwa ujanja wako, ni neema tu na rehema za Mungu ndio zinasababisha kwamba uione siku ya leo. Kwa majina yangu naitwa Pastor.Maro Mnyera, lakini pia ukiniita jina la William Mnyera pia ni jina langu, kwa sababu ni jina langu la ubatizo. Nina majina mengi kidogo, lakini yote ni majina yangu. Lakini kwanza kabla ya yote nipende kwanza tumuombe Mungu kwanza kwa ajili ya ufunguzi, kwa sababu Biblia inasema kwamba kila chochote kinachokifanya basi ufanye kwa kumtanguliza Mungu kwanza. E Mungu Baba Mwenyezi, mfalme amani, Mungu mkuu, Mungu uliyeketi mahali pa juu sana, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka. Tazama tena ni siku nyingine nzuri ambayo imependezwa machoni pako Bwana. Tazama Bwana, umenitumia kama chombo ambacho umekiruhusu wewe kiweze kuja kuhubiri Injili mjini na vijijini Bwana. Nami nimesimama kama tinashara wako kwa kueneza ujumbe wako duniani hapa, na mpaka watu wote wajue kwamba wewe yu hai Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, napoenda kusema na watoto wako asubuhi ya leo Bwana, ukawatakase na kuwabariki, neno lako likapite katika sehemu mbalimbali masikioni kwa watu, kama jinsi ulivyokuwa umesema katika Samueli, ukasema Bwana, nitatenda tendo moja katika nchi ya Israeli, na yeyote atakayesikia hilo tendo sikio lake litawasha. Nami naomba Bwana, neno la leo, lolote atakayesikia Bwana ili neno sikio lake liwashe kwa kukuelewa kwamba wewe yu hai. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Na msikilizaji, na nikukaribishe katika kipindi hiki kizuri cha Nyemo FM cha Gospel Sound, lakini katika kipindi hiki cha kumsifu Mungu na mahubiri mbalimbali kutoka katika redio yako pendwa 97.7 Nyemo FM. Nami nikiwa kama mkuhani wa Bwana nimesimama asubuhi ya leo kukuletea neno zuri sana. Neno la leo nitabezi sana katika vijana, lakini kumbuka kwamba kijana, hata kama una miaka 62 wewe ni kijana. Kijana kwenye Biblia inamaanisha kwamba ni yule mtu yoyote yule ambaye yuko hai, yule bado anahesabika katika kijana, kwa sababu unapojihesabu wewe mzee hapa duniani, Mungu anakuona kama ni kijana, ndio maana bado unazidi kuishi. Kwa maana kwamba kijana ni yule mtu ambaye pia bado anaishi duniani na amepata nafasi ya kumtukuza Mungu. Sasa somo la leo ni somo tu nitajaribu, ni somo pana, lakini nitajaribu kufupisha kwa haraka haraka ili tuweze kuelewa, lakini nitahakikisha kwamba sintaacha neno lolote lile ambalo ni la muhimu. Kichwa cha habari cha somo kinasema kwamba siku ya mwisho ya wewe kijana unaikumbuka? Siku ya mwisho wewe kijana unaikumbuka? Hapa kijana, mtu asije akasema kwamba mimi na miaka 72 hainihusu. No, nimesema kwamba kijana anahesabika ni yule mtu ambaye yuko hai duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa naomba nikupe utangulizi kidogo ili uelewe, kwa sababu kuna watu wanajua, wameshahubiriwa mambo mengi sana, wameshatamkiwa mambo mengi sana, wameshatabiriwa kuhusu mambo mengi sana, lakini hawajui ni kitu gani cha kufanya. Leo nakupa njia ya kufuata ili uweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifuata. Twende sambamba mpaka pale mwisho wa kipindi hiki. Sasa tukasome katika Muhubiri 12 na ule mstari wa kwanza. Kama hapo uko kwenye unasikiliza kipindi hiki kupitia redio yako pendwa 97.7 Nyemo FM ipo Dodoma, unaweza ukafungua Biblia yako ili tuende sambamba nisikuache. Lakini pia kama uko mbali na Biblia sio mbaya, ukiwa kwenye redio, ukiwa kwenye daladala pengine unasafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa ajili ya kwenda kanisani, kwa sababu leo ni siku ya kumtukuza Mungu, na Biblia inasema kwamba mkumbuke muumba wako siku ya Sabato na uitakase. Kwa hiyo ni siku leo ya kuitakasa, ni siku ya kumlilia Mungu wako, ni siku ya kumkumbuka Mungu wako leo. Ukisoma katika Muhubiri 12 sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Naomba nirudie tena, ukisoma katika Muhubiri 12 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba mkumbuke muumba wako katika siku za ujana wako, kabla haijakaribia siku mbaya wala miaka mibaya, Utakapokuja kusema mimi sina furaha katika hiyo. Sasa nilikuwa napenda nijue, nilikuwa napenda kwanza nikueleweshe wewe msikilizaji ambaye unasikiliza sasa hivi kupitia kipindi hiki cha Gospel Sound. Najua sana hii ni Biblia, hii ni maneno ya Biblia, ni Mungu ambaye ameandika Biblia hii, ni maneno ambayo ameongea Mungu, lakini nadhani huu mstari unajulikana sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mstari ambao unajulikana sana, ni famous, naweza nikasema kila mtu anaufahamu, lakini sina uhakika kama watu wanauelewa. Lakini kupitia leo neno hili la leo ambalo linasema kwamba siku ya mwisho wewe kijana unaikumbuka au unaijua, utapata kujua nini maana ya mstari. Nitajaribu kuchambua kitu kipengele kimoja kimoja baada ya kingine. Maandiko yako mengi sana nitakusomea, lakini nataka uelewe ni kitu gani ambacho nakimaanisha hapa. Biblia inasema kwamba mkumbuke muumba wako katika ujana wako, kabla haijaja ile miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Maana yake ni nini? Kwa maana kwamba nimesema kwamba hapo mwanzo nimesema kwamba kijana ni yule mtu ambaye bado yuko duniani. Hata kama unatembelea mkongojo, wewe bado ni kijana, kwa sababu una nafasi ya kufanya chochote katika ulimwengu huu. Kwa hiyo umeambiwa kwamba umkumbuke muumba wako. Umeambiwa kwamba umkumbuke muumba wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kwamba vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya katika hii dunia ni kumkumbuka muumba wako. Kwa sababu kuna miaka au kuna siku ambayo wewe hautakuwa na furaha katika hiyo. Hautokuwa na nafasi tena ya kujitetea. Kutokuwa na furaha ni kuona kwamba ni miaka ambayo hautokuwa na uwezo. Kwa mfano ni watu ambao labda sasa hivi wako kule Maututi General. Ni watu ambao tayari wameshapoteza maisha. Ni watu ambao tayari wako mochwari. Yule mtu ambaye yuko mochwari hawezi kujitetea wala hawezi kuongea kitu chochote. Ndio bana miaka mibaya utakapokuja kusema kwamba mimi sina furaha katika hiyo. Yaani utakuwa hauna tena uwezo wa kusema Mungu naomba unirehemu, Mungu naomba unisaidie, Mungu naomba unisamee dhambi zangu nilizofanya. Ndio maana ya kusema kwamba hapa anakukumbusha mhubiri, anakuambia kwamba mkumbuke muumba wako katika siku za ujana wako. Watu tumeng'ang'ania sana dunia, lakini ukisoma katika Yohana 2, Yohana wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 17, nasema na Biblia inasema kwamba na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu hatadumu hata milele. Kwa maana kwamba hii dunia watu wote tunapita. Hii dunia wewe tajiri unapita. Hii dunia wewe maskini unapita. Hii dunia wewe kijana unapita. Wewe dunia hii kijana ambaye haumchi Mungu unapita. Wewe kijana ambaye pia unamcha Mungu unapita. Lakini Yohana wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 17 inasema kwamba na dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini yule afanyaye mapenzi na Mungu anadumu hata milele. Kwa maana kwamba kuna nafasi ambayo Mungu ametupa. Kuna nafasi ambayo Mungu ametugaia sisi kama watoto wake ambao tumependezwa nayo. Haleluya. Ametupa nafasi ya kusema kwamba tumtegemee yeye. Kuna nafasi ambayo ametupa kwamba amesema kwamba tuikumbuke ile siku ya Sabato. Unaweza ukakuta mtumishi wa Mungu au ni kijana yote au babu au mtu yoyote tu, yeye kuanzia Januari mpaka Desemba yeye hajui siku ya Sabato. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 hajawahi kufunga hata siku moja. Sikiliza nikwambie, kuna maombi mengine hasio ya mchezo mchezo. Kuna vitu vingine vinahitaji ufunge. Kuna vitu vingine inahitaji ujitoe. We kuanzia mwezi wa kwanza siku zote katika mwaka, siku 365 au 66, unakula tu. Unakula sembe, unakula pilau, unakunywa chai. Wewe ni kula tu. Wewe unaiga kwa nani? Kwa sababu sisi kama wanakondo wake Mungu, sisi kama makuhani wa Mungu, tunaiga kutoka kwa Yesu. Yesu mwenyewe alifunga. Kuna vitu ambavyo vilikuwa viende, akafunga siku 40 bila kula wala kunywa. Wewe unajifunza kwa nani? Huwa inaniuma sana. Nasikia mtumishi wa Mungu Andrew. Kuna watu hawamkumbuki Mungu. Kuna maombi ambayo huwezi kujibiwa mpaka ufunge. Tunaona katika kitabu cha Esther, kuna binti mmoja alikuwa anaitwa Esther. Huyo alikuwa ni malkia. Alipokuwa anataka kuuawa kwa sababu alikuwa ni Myahudi, alifunga siku 3 kavu pamoja na yule mjomba wake. Alifunga ili aweze kuruhusiwa kuweza kuingia katika ufalme, aweze kuingia katika nyumba ya mfalme. Kuna vitu ambavyo huwezi kuviepuka.
Kuna vitu ambavyo haviwezi kutoka. Najua kwamba hapa kuna watu wana mazindiko ya aina mbalimbali. Watu tumetokea katika matabaka mbalimbali. Kuna mizindiko, kuna mababu zetu wamefanya mizindiko ya ajabu, pengine walikuwa wanaabudu miungu. Sasa ile huwezi kuitoa kirahisi rahisi. Huwezi kuvunja madhabahu kirahisi rahisi kama unavyofikiria wewe. Lazima ujitoe. Na Biblia inasema kwamba kwa yoyote anayetaka kunifuata mimi, ajikane nafsi yake, aache vitu vyake na anifate. Na yoyote atakayetaka kuiponya nafsi yake awe tayari kuiangamiza, na yule atakayekuwa tayari kuiangamiza nafsi yake ataiponya. Ndio maana yake kwamba lazima ujitoe. Sio kwamba unakula tu kuanzia Januari mpaka Disemba, wewe ni kula tu. Angalau upate muda wa kufunga, angalau upate muda wa kumkumbuka Mungu wako, angalau uweze kuomba toba. Biblia inasema kwamba hakuna mtu aliye kamili chini ya jua. Wote sisi tuna makosa. Sasa unafanyaje ili kuweza kujinyenyekeza? Ndio maana nakwambia kwamba using'ang'anie dunia hii. Hii dunia inapita na tamaa zake. Angalia vijana walivyopotea. Nimesema leo ujumbe wa leo ni mahususi kwa kijana, lakini kijana ni yule ambaye bado anaishi duniani. Watu wameng'ang'ania sana hii dunia. Watu hawakumbuki muumba wake. Watu hawasikii, wanahubiriwa kila aina. Wachungaji tunahubiri kila sehemu, lakini watu hawasikii. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema hakuna mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake, aidha ni mazuri au mabaya. Neno la Mungu linasema hivyo. Kwa maana kwamba angalia wewe mwenyewe matendo yako. Wachungaji wamekuja wamekushawishi sana. Mpaka sasa hivi msikilizaji, vile kuna kijana ambaye anasikiliza kupitia 97.7 Nyemo FM, lakini anaona kwamba kama ni pastor anapiga kelele. Sikiliza, mimi sipigi kelele, mimi nafikisha ujumbe ambao Mungu ameuleta asubuhi ya leo. Wewe unayenisikiliza sasa hivi, chukua hatua. Najua kwamba kuna maisha ambayo pengine yameshindikana katika ulimwengu wa kawaida, lakini kuna ulimwengu wa roho, vitu vinafanyika juu yako. Mungu anakupenda, ndio maana amekuruhusu asubuhi ya leo upate kuiona Jumapili ya leo. Hakuna watu wengi sana walitamani kuiona siku ya leo, lakini hawajabahatika. Tazama, sikiliza, binadamu tunatofautiana. Hebu angalia, wewe umepewa viungo vyote, umepewa macho yote mawili, umepewa miguu yako yote miwili, umepewa macho yako yote mawili, umepewa mikono yako yote miwili. Haujapewa kitu chochote ambacho pengine hakiko kamili, lakini haumchi Mungu. Kuna watu ambao mtumishi wa Mungu Samueli, kuna watu ambao hawajajaliwa macho lakini wanatamani waone.
Naam.
Si unanielewa? Tukimkumbuka, tukirudi kwenye maandiko matakatifu, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Bartimayo. Bartimayo alikuwa ni kipofu, alikuwa haoni. Yule alivyomuona kwamba Yesu anapita pale, akaona amepata zali. Amepata zali, ni kama embe dodo limedondoka katika nyumba yake. Akasema na mimi naomba niende. Lakini wewe kijana, wewe binadamu ambao unaishi katika ulimwengu huu, umeng'ang'ania dunia, una macho yako yote mawili, hutaki hata kusoma Biblia. Unataka nini? Hutaki kumcha Bwana. Lakini ukisoma katika Mithali 14 na mstari wa 26, Biblia inasema kwamba kumcha Bwana ni tumaini imara, na watoto wake watapata kimbilio. Biblia inasema hivyo, kwa maana kwamba kumcha Bwana ni tumaini imara, tumaini imara, tumaini ambayo sio legelege, ni tumaini imara. Imara kwa maana kwamba ni kitu ambacho hakitikisiki. Don't shake at them, never shake at all. Hakisheki, hakitikisiki, imara, ni ngangari. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa maana kwamba unapokuwa unamcha Bwana, na kuna maandiko yanasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Unapokuwa unamcha Bwana, sio kwamba umepoteza muda. Unapokuwa unamcha Bwana, sio kwamba umechanganyikiwa. Unapomcha Bwana, sio kwamba hauna kazi ya kufanya. No, hiyo pia ni mojawapo ya kazi ambayo umeumbwa wewe kuifanya. Unataka wewe, mimi huwa najiuliza kitu kimoja, kwamba wewe unapofanya matendo mabaya, unapokuwa unaenda kinyume na vile matakwa ya Mungu yanavyosema, unaiga kwa nani? Kwa sababu sisi watumishi wa Mungu na wanakondoo ambaye ananisikiliza sasa hivi kupitia Nyemo FM amebadilika au anafanya mapenzi ya Mungu kwa sababu anaiga kwa baba yake ambaye ni Mungu, ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alitoa maisha yake kwa ajili ya mimi na wewe ili tuweze kubadilika. Sasa ambapo wewe humchi Bwana wala humkumbuki Bwana, unaiga kwa nani? Labda nikuulize hilo swali, unaiga kwa nani?
Lakini ukisoma katika maandiko matakatifu ya Mungu, ukisoma katika kitabu cha Hosea 4 na ule mstari wa 6, Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na ukiendelea kusoma huo mstari, anasema kwamba kwa kuwa umezikataa sheria zangu na kuzisahau, na mimi nitawakataa, nitawasahau watoto wako. Oh, haleluya. Kwamba kuna hukumu ambazo Mungu ameshaziandaa tayari. Kuna hukumu ambazo Mungu ameshaziandaa tayari. Mwanadamu unayenisikiliza sasa hivi, acha kung'ang'ania hii dunia. Kila aina ya maneno na maonyo yametolewa katika Biblia. Usiwe mvivu wa kusoma Biblia, usiwe mvivu wa kutafakari neno la Mungu, usiwe mvivu wa kwenda kanisani, usiwe mvivu wa kutafakari neno la Mungu. Sikiliza, zipo siku mbaya ambazo zinakuja. Katika Mhubiri umesoma, zipo siku ambazo hautokuwa kabisa na chance ya kusema kitu chochote, hakuna nafasi tena ya kujitetea. Anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa maana kwamba kuna kitu ambacho Mungu anataka uwe nacho, lakini hauna maarifa, hauna ile akili ya kutafakari, hauna. Leo familia yako inalegelea kwa sababu hauna maarifa. Ungekuwa na maarifa, hiyo ndoa isingekushinda. Kuna watu ambao sasa hivi wanatamani kutoka katika ndoa kwa sababu hawana maarifa, wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. We mtu umekutana naye barabarani tayari umeshamtangazia ndoa, wewe umekosa maarifa. We mtu umekutana naye leo hapo natangaza ndoa. Sikiliza nikwambie, umekosa maarifa. Ndoa haziko hivyo, ndoa haziko hivyo, ndoa haziko hivyo. Ndio maana leo ndoa nyingi hazidumu kwa sababu hakuna maarifa. Umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lazima tutateseka. Lakini asubuhi ya leo kupitia neno la mtumishi wa Mungu ambaye nimesimama hapa kama kuhani mkuu wa Mungu, leo lazima nitaponya ndoa yako, leo lazima nitabadilisha mwelekeo wako, leo lazima utakumbuka kwamba kuna Mungu ambaye yupo kwa ajili yako. Ni Mungu ambaye ni mnyenyekevu sana, ni Mungu ambaye yeye ni sio mwingi wa hasira, yupo kwa ajili yako, anayekesha kwa ajili yetu mimi na wewe. Wala usifadhaike, wala usipoteze ile tamaa ya kumtumaini Mungu, kwa sababu pengine labda ulikatishwa tamaa na watu wengine, pengine labda ulianguka kwa namna moja nyingine, unaona aibu kurudi. Sikiliza nikwambie, usimuonee Mungu aibu, kwa sababu maandiko yanasema ukimuonea Mungu aibu, na yeye atakuonea aibu mbele ya utukufu na malaika wake mbinguni. Acha kuona aibu. Watumishi wa Mungu tumejazana kila kona. Mungu ametubariki kwa vipawa mbalimbali, ametutuma sisi kwa ajili ya kuwabadilisha nyie wanakondoo, kwa ajili ya kusafirisha njia, kwa ajili ya kuponya wale watu. Anatutumia sisi kama makuhani wake wakuu ili tuweze kuwabadilisha. Sikiliza nikwambie, mimi huwa napenda kusema kitu kimoja siku zote, hata katika wanangu wangu pale kanisani wanawaambia, usiangalie maisha yako ya nyuma. Don't look so yourself at the background history. Usiangalie maisha yako ya nyuma. Don't look back, you have to look forward. Usiangalie maneno ya watu jinsi wanavyokusema. Pengine labda kuna watu wametengwa na ndugu zao. Don't give up. Don't give up. Mungu yupo mtetezi wa wanyonge. Mungu yupo mume wa wajane. Yupo mfariji wa wote. Yupo tena ni mpole sana. Hata kama dhambi zako watu wengine wanaziangalia ni nyingi sana. Sikiliza nikwambie, kwa Mungu bado una nafasi. Kwa Mungu bado una nafasi. Sikiliza nikwambie, hapa Biblia inasema kwamba katika Hosea, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa vile umezisahau sheria zangu, na mimi nitasahau watoto wako. Kwa maana kwamba kama utamkumbuka Mungu kwa kufuata sheria zake, kwa kuzikumbuka sheria zake, anaposema kwamba waheshimu baba na mama ili upate heri na baraka duniani, anaposema kwamba usizini, anaposema kwamba usiibe, anaposema kwamba usitamani kitu cha mtu yoyote, umpende jirani yako kama nafsi yako. Vitu vingi vimesema. Kama unafuata na unazikumbuka hizo sheria zake, watoto wako lazima watakumbukwa. Biblia inasema hivyo katika Hosea 4 na ule mstari wa 6. Inasema kwamba kama ukinisahau sheria zangu, kama ukisahau sheria zangu, nami nitasahau watoto wako. Kwa maana kwamba ukimkumbuka sasa, ukizikumbuka zile sheria, na Mungu naye atawakumbuka watoto wako. Ndio. Na katika Mithali tumesema katika Mithali 14 mstari wa 26 inasema kwamba kumcha Bwana ni tumaini imara, na watoto wake watapata kimbilio. Kwa maana kwamba ukimcha Bwana kwanza unapata maarifa, alafu pia unatengeneza connection, unatengeneza mazingira, unatengeneza njia ya watoto au kizazi utakachokizaa kiweze kupata sehemu ya kukimbilia. Kwa maana kwamba when you deliver child, unapozaa mtoto, huyo mtoto unamtayarishia mazingira.
Biblia inasema hivyo kwamba wewe ukimcha Mungu na watoto wako watapata sehemu ya kukimbilia. Ukiwa wewe ni waruwaru, hata watoto wako pia atakuwa waruwaru, kwa sababu haujamcha Bwana, kwa sababu umesahau sheria yako, sheria yake Mungu. Sasa mimi kulingana na kichwa cha habari cha leo au somo la leo, siku ya mwisho unaikumbuka? Wewe kijana, watu wengi sana, mimi nataka nilie na vijana kwa sababu ni watu ambao wananigusa moja kwa moja. Hata mimi pia ni kijana. Tena namshukuru Mwenyezi Mungu kunitumia, bado angali nina damu, bado angali nina pumzi, tena bado nina kijana, bado nina nguvu, na namwomba Mungu anitumie sana. Na mimi nitaihubiri Injili mijini na vijijini, pawe na jua pasipo na jua, pawe na mvua pasipo na mvua, popote pale mimi ni tenashara wa Mungu ambaye nitaihubiri Injili mpaka wana wa Mungu waokoke, mpaka watu wa Dodoma wajue kwamba kuna Mungu aliye hai kwa ajili yao. Mtu yote anayenisikiliza sasa hivi kupitia Nyema FM, naomba tuungane na mimi, naomba tuwe pamoja, ubadilike. Sikiliza nikwambie, pengine kuna maisha ambayo unatamani kuwa nayo, pengine kuna maisha ambayo wewe unatamani kuwa nayo, lakini umeshindwa kuyafikia kwa sababu umejaribu sana gia za duniani nyingi sana. Umeenda kwa waganga bila mafanikio, umeenda kufanya nini bila mafanikio, pengine umetumia gharama zako nyingi bila mafanikio, pengine umeambiwa utoe kafara mpaka mama yako, mpaka wazazi wako, mpaka kitu kingine chochote ambacho masharti yanakuelezea, lakini haujafanikiwa kitu chochote. Sikiliza nikwambie, uokovu ni bure kabisa. Mungu hana gharama yoyote, ni bure kabisa, anaponya bure kabisa. Cha msingi ni kumkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ujikane na ujitoe nafsi yako kwa ajili ya ulimwengu wake yeye. Sikiliza nikwambie, hata kama kuna vitu ambavyo umevijaribu vimeshindikana, jaribu gia moja tu ya kupiga, gia moja tu ya Mungu, na lazima hiyo gia ina nguvu kuliko gia zote ambazo umejaribu. Pengine umejaribu umekatishwa tamaa na watu. Pengine kuna mambo ambayo hayaendi kwa sababu umejaribu gia za duniani. Sikiliza nikwambie, kuna njia nyingi. Kama umejaribu njia nyingi imeshindikana, jaribu njia moja, mtumishi wa Mungu. Jaribu njia moja, mwana wa Mungu. Jaribu njia moja tu ambayo nakwambia leo ya kumkubali Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpokee Yesu leo. Mpokee Yesu leo. Acha ilizi zako hizo. Choma ilizi zako, acha uchawi, acha kusimanga, acha kusema watumishi wa Mungu vibaya, acha manunguniko, acha majungu, acha kukata tamaa. Wewe una nafasi mbele za Mungu. Wewe una nafasi mbele za Mungu. Wewe Mungu anakupenda sana. Biblia inasema kwamba nikumbushe na tuojiane. Eleza shida zako ili upate kupewa haki yako. Biblia imeweka wazi kila kitu. Kila kitu kimesemwa, kila kitu kimeongelewa. Kwa maana kwamba unapokuwa unamkumbusha Mungu, sikiliza nikwambie, Mungu sio kwamba amekusahau wewe, no, ila anataka akuone wewe, anakupima na wewe. Je, unajua kwamba ni mimi ninayetakiwa kusifiwa? Ni mimi ninayetaka kupewa utukufu? Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Mungu au ambaye unanisikiliza sasa hivi, mtoto wangu ambaye unanisikiliza sasa hivi kupitia 97.7 Nyema FM, sikiliza nikupe dili leo. Nakupa leo ufunguo wa kumjua Mungu. Leo nakupa fursa, leo nakupa nafasi, leo nakupa ufunguo, leo nakupa ule mwanga ambao Mungu amenituma leo niweze kukupa wewe. Sikiliza nikwambie, usikatishwe tamaa na mtu yeyote. Geuka leo, mgeuke Yesu. Kama ulikuwa unaongoza njia hii, jaribu kugeuka. Just turn up, turn back. Geuka, geuka, geuka leo. Geuka leo, geuka leo, mpokee Yesu. Geuka leo, mpokee Mungu wako. Hivyo vitu ambavyo unavyo ni kitu kidogo sana ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yako. Labda hujanielewa. Yaani hiyo nyumba ulionayo moja, kuna nyumba ambazo Mungu ameziandaa nyingi sana kwa ajili yako, lakini anataka tu mkubali ili akuweze kupa. Hizo fedha unazopata za kuungaunga, hiyo 200 ulionayo just ni kidogo sana, kwa sababu maandiko matakatifu anasema kwamba baba yetu ni tajiri. Vitu vyote vya duniani ambavyo unaviona wewe, vitu vyote ambavyo wala havionekani na visivyoonekana, ambavyo havionekani wala vinaonekana, ameviumba yeye. Kwa maana kwamba yeye ni tajiri, baba yetu ni tajiri. Lakini kwa nini wewe ni maskini? Lazima ujiulize. Lazima ujiulize, wewe ni maskini kwa sababu umeshindwa kufuata kanuni zake. Lakini Mungu Hajakuumba wewe umaskini. Hajakuumba wewe uteseke. Mungu hajakuumba ili ndoa yako iharibike. Mungu hajakuumba wewe ili upate mchepuko. Mungu hajakuumba wewe ili wasaliti watu. Mungu hajakuumba wewe uwe teja. Mungu hajakuumba wewe uwe kahaba. Mungu hajakuumba wewe usimsikie mtumishi wako anayeongea sasa hivi. Mungu hajakuumba wewe uwe jeuri. Ni mambo yako wewe tu. Umekosa kufuata sheria za Mungu. Naomba urudi. Naomba urudi wewe kijana ambaye unanisikiliza sasa hivi. Naomba urudi we mama ambaye unanisikiliza sasa hivi. Naomba urudi we babu ambaye unanisikiliza sasa hivi. Badilisha, just try to change your life. Come back to Jesus. Mlango uko wazi asubuhi ya leo. Mlango uko wazi asubuhi ya leo. Tamani kurudi kwa Mungu sasa. Njoo kwa Mungu. Kuna nafasi kubwa sana juu yako. Mungu anamtafuta mtu mmoja tu ambaye ni wewe ambaye unanisikiliza. Acha kuangalia maneno ya watu. Acha kufadhaika. Acha kufadhaika. Biblia inasema kwamba usiogope kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Acha watu wakuseme. Watu wameumbwa hivyo kusema, lakini don't give up. Just trust God. Amwamini Mungu, yeye ndio kila kitu. Umejaribu vitu vingi lakini vimeshindikana. Biblia inasema kwamba kuna siku ambayo hautokuwa na furaha katika hiyo. Hautokuwa tena huko mochwari pale. Watu wanaimba parapanda Italia, wewe usikii wala huoni tena, tayari umeshatoka. Mwana Mungu, naomba ubadilike. Naomba ubadilike, naomba uchukue nafasi ya leo ili kuweza kujiunganisha kwa Mungu kupitia ujumbe wa leo ambao nimekusomea pale, ambao unasema, je, siku yako ya mwisho unaikumbuka? Naomba iwe chachu ya kuweza kubadilika. Naomba iwe chachu ya kuweza kubadilika. Tazama, mimi nakwambia kitu kimoja. Hii dunia inapita na vitu vyake. Dunia tunapita, lakini kuna makazi ambayo Yesu wetu Kristo ameenda kutuandalia. Hii dunia, mimi sifadhai, mimi sina time na hii dunia. Sina time na hii dunia kabisa, kwa sababu najua dunia that is a passing place. There is a place I'm going to live the forever life, ambayo ni sehemu ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yangu mimi na wewe. Chukua nafasi ya kubadilika. Chukua nafasi ya kuchange. Just try to change your life. Jaribu kubadilisha. Pengine kama unanisikiliza sasa hivi, naomba kama unasikiliza, naomba ushike redio yako. Naomba uwe tayari. Nataka wana wa Mungu ambao walio tayari. Na Mungu siku zote anamtumia mtu ambaye yuko tayari. Watumishi wa Mungu ambao unawajua wewe wametumiwa kwa sababu wako tayari. Yesu mwenyewe alitumiwa na Mungu kwa sababu alikuwa tayari. Malaika wa Mungu wanatumiwa kwa sababu wako tayari. Baba yako alitumiwa na Mungu akuzae wewe, au wazazi wako akuzae wewe kwa sababu walikuwa tayari. Sasa wewe ambaye umezaliwa sasa hivi, unataka uwe tayari kwa shetani au kwa Mungu? Sikiliza nikwambie, uamuzi ni wako. Angalia dunia inavyoenda, angalia dunia inavyokuwa na mambo ya ajabu, angalia dunia hii ilivyo na vitimbuli timbuli. Wewe unapenda kupita katika mateso. Kumbuka mateso ambayo umeyapitia. Pengine hata mlo haupati, pengine hata ile shilingi 500 kwa siku kuipata ni shida. Kodi imekushinda, watoto umeshindwa kusomesha, kazi umefukuzwa, mume wako amekukimbia, mke wako amekukimbia, watu umetengana na ndugu, wewe ni yatima, wewe umegombana na kila mtu, majirani hawakuelewi, kila mtu anakusema wewe. Sikiliza, today is your best chance to kneel down and to accept the God. Leo ni siku nzuri ambayo inatakiwa ukiri na Mungu atakupokea. Mungu anakupenda sana ndugu yangu. Mungu anakupenda na ndio maana amekuruhusu uione siku ya leo. Naomba kama uko tayari, naomba uko tayari, kama uko tayari na kama unatamani pengine na wewe neno hili limekubariki kwa namna moja au nyingine, limekugusa uweze kubadilika, naomba tuungane. Kuna maombi ambayo nitayatoa sasa hivi. Kuna maombi nitayatoa sasa hivi. Naomba usikilize vizuri. Naomba kama uko tayari, shika redio yako na uweze kufumba macho popote pale ulipo, hata kama uko kwenye daladala. Sikiliza, usimwangalie binadamu kwa sababu binadamu hata kusaidia lolote. Binadamu hana chochote cha kukusaidia wewe. Biblia inasema kwamba mtegemeaye binadamu amekwisha kulaniwa. Naomba hata kama uko kwenye daladala, wewe fumba tu macho, alafu ufuatishe neno hili. Pengine labda umeokoka lakini umeanguka kwa namna moja au nyingine, kwa sababu binadamu hatuko kamili. Lakini pengine wewe hujaokoka lakini unatamani uweze kuokoka, au neno hili limekubadilisha kwa namna moja au nyingine. Naomba ufuatilize maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nipo mbele zako.
Asubuhi ya leo, e Bwana, natubu mbele zako kwa dhambi zangu ambazo nimezifanya mbele zako. E Bwana, naomba unikumbuke leo. Ninakukiri wewe Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa kuwa e Bwana, nimesumbuka kila sehemu, kila mahali, sijapata msaada, na nimegundua kwamba wewe ndio msaada wangu wa pekee. Ninakukubali wewe Bwana na ninakukiri wewe Bwana kwa kinywa changu kuwa wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Asante Bwana Yesu kwa kunipokea. Kuanzia leo namkataa shetani na mbinu zake zote na hila zake zote na mambo yake yote. Ninakuahidi e Bwana kukutumikia, kukupenda kwa akili zangu zote, kwa uwezo wangu zote. E Bwana, naomba unisaidie na malaika wako. Amen. Lakini kama wewe pia unajisikia vibaya au kwamba kuna vitu fulani ambavyo haviko sawa, unaweza tu ukashika redio yako au ukajiunganisha. Fumba macho yako ili usitoke katika uwepo wa Mungu. Mimi nimesema kwamba hata kama uko sehemu gani, yani usiangalie binadamu, wewe fumba tu hata akuone chizi. Sikiliza nikwambie, kuna maombi fulani ambayo Hana alikuwa anayafanya. Kuhani wake alisema kwamba labda umekunywa pombe au divai, lakini kumbe alikuwa anafanya connection na Mungu ili apate kupata mtoto ambaye ni Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ujiunganishe kwa Mungu. Fumba macho yako tuombe. E Mungu Baba, kwa neema zako na rehema zako, asante kwa uwezo wako na neno lako la leo. E Baba, naomba ili neno likapate kufanyika chachu katika watumishi wako ambao wamekusikiliza asubuhi ya leo. Hata kwa yule ambaye leo ameamua kuokoka Bwana, naomba upate kumfunika na malaika wako. Na yule ambaye Bwana ameanguka kwa namna moja au nyingine, Bwana upate kumfuta katika hiki kitabu ambacho cha hukumu ambacho ulikuwa pengine umemhesabia vibaya. Naomba upate kumwandika katika kitabu chako cha haki Bwana, upate kumsamehe dhambi zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kwa yule ambaye anaumwa pengine, Baba, upate kumponya dawa yako, upate kunyosha mkono wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, upate kugusa ule ugonjwa ukapate kutoweka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pengine ni ndoa ambayo imeharibika, pengine ni uchumba ambao unalealea, pengine ni huduma ambayo imeanguka, pengine ni maneno mabaya ambayo amenenewa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, fungua chochote kilichofungwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maandiko yako matakatifu yanasema kwamba kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Naomba upate kung'oa chochote kile ambacho kimesema na maneno mabaya, pengine ni miungu, pengine ni mizimu, ikafutike kwa mama huyu, ikafutike kwa bibi huyu, ikafutike kwa kijana huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achilia nguvu zako Bwana, chochote kile ambacho kimeshindikana katika maisha yake kikaonekane Bwana, ukamnyoshe Bwana, angalia moyo wake akapokee kwa imani. Biblia inasema katika Waebrania 38 mstari wa 10, anasema kwamba watu wangu wataishi kwa imani, na yule aliyeamini Bwana kupitia neno lako ukapata kumponya, ukapata kumvusha kwa namna moja, kwa namna moja au nyingine, akapokea baraka zako, akuone wewe kwamba ni Mungu usiyeshindwa, kwa sababu Biblia